Sisha, asante sana. Kama nilivyokuambia, yani sijajua nitakupa fadhila gani, yani sijui. By the way, nyumbani ni hapa. Karibu sana ya.
Hamna shida.
Sawa.
Poa.
Mchana mwema.
Deo.
Yeah.
Samahani dakika moja. Deo, samahani, kuna jambo nilikuwa nataka nikuulize.
Kuwa huru, haina shida.
Hivi pale unapofanya kazi unalipwa shilingi ngapi kwa mwezi?
Shilingi 45,000.
45,000?
Ndio.
Yaani inakutosheleza kweli kujikimu wewe? Mbona ndogo sana au?
Sisha, nitafanyaje? Na ndio maisha.
Oh. Sawa. Na elimu yako ikoje?
Nami naomba nikuulize swali. Ni kwa nini unahitaji kujua mambo yote haya kutoka kwangu?
Sio kwa ubaya. Ila kwa sasa hivi siwezi kukuambia chochote ya mimi kukuuliza kitu kama hicho. But kwa sababu mimi na wewe ni marafiki na tutaendelea kuwa marafiki huko mbeleni, utajua ni jinsi gani mimi nilikuwa nauliza hilo swali.
Mimi nimeishia darasa la 7. Na kwa bahati mbaya wazazi wangu hawakuweza kuniendeleza kwa elimu ya sekondari. Kwa hiyo nikaishia hapo.
Sawa. Lakini Deo, would you mind kama mimi hapa nikakutafutia wewe kazi ambayo inaweza kukuingizia mshahara zaidi ya pale unapofanya kazi, kukusaidia zaidi?
Sielewa kwamba niache hapo ninapofanya sasa hivi nitafute kazi nyingine. Sisha, yaani kwa hilo niko tayari.
Kweli?
Hata sasa hivi.
Wow. Alright. Nafurahi kusikia hivyo. Basi wacha mimi niende nyumbani, sawa? Alafu mimi nitakwambia itakavyokuwa.
Sawa, nitashukuru sana.
Hamna shida.
Mimi naomba nikuache basi, nende zangu. Huyu mama hapa ni mkorofi.
Oh.
Ya, kwa hiyo acha mimi niingie. Bye.
Samahani. Sasa sijui hata nisemeje. Nilikuwa nataka unihug.
Sijakuelewa.
Yaani unikumbatie. Come on. Usiwe na aibu. Si ni marafiki, sawa? Come and give me a hug. Njoo unihug. Thanks.
Sawa.
Bye.
Bye.
Nasalimie nyumbani. Bye. Hebu angalia message Rashid alizoniandikia mimi za kimapenzi. Mama, nashindwa kuelewa Rashid ninavyomchukulia kama mdogo wangu, leo hii ananiandikia message za
Sisha, huu utani umeanza lini?
Mimi mwenyewe nashangaa. Mimi mwenyewe yani sielewi.
Yaani ina maana hii message ni Rashid amekutumia. Rashid huyu huyu mmoja.
Namba zake siziko hapo, ziangalie.
Sisha, stop joking.
Mama, you don't trust me, si ndio?
Of course I trust you. You are my daughter.
Sasa hebu angalia Rashid alivyoniandikia hizo message kwamba ananitaka mimi, jamani mama.
Rashidi anakutaka wewe? Rashidi.
Nilikuwa naomba uniazime simu yako.
Simu yangu?
Mimi simu yangu imekata chaji, alafu kuna mtu anatakiwa kuwasiliana naye saa 9. And it's very important.
Yaani simu yenyewe hii hapa. Kwanza itakutia aibu, hazifanani nawe kabisa.
Sasa itabidi nitoe line huko.
Inamaanisha kwamba unataka ukae naye?
No, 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 nilikuwa nataka nitoe line kwenye simu yangu then niweke kwenye simu yako ndo niweze kupigia.
Oh. Sawa.
Sawa, asante.
Okay, mimi niko hivi. Na tena mdingi vile zine na zako.
Rashid. Hizo na hiyo ndio iliyobaki ndani. Haya, geti lile, ondoka. Ondoka.
Mama.
Hivi Rashid, wewe ni wa kumtongoza mwanangu Sisha? Yaani ungefanya makosa yote, lakini kwa hili umekosea, hakuna msamaha. Ondoka.
Mama. Lakini kwa nini usingekaa chini na kulichunguza hili swala mamangu? Mama, naomba.
Hivi wewe una akili kweli? Una akili? Kwanza usinitolee mimi machozi, usinichurie. Umesikia eh? Hayo machozi katolea huko wapumbavu wenzako. Mimi ninachotaka ni wewe uondoke kwangu.
Lakini mamangu, nimeshakwambia sijawahi fanya hichi kitendo mamangu. Lakini kwa nini mamangu? Eh? Mamangu, kwa nini unamwamini Sisha kiasi hicho mama?
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Sisha mwanangu? Hey, wewe una mpango wa kunigombanisha mimi na mtoto wangu eh? Una mpango wa kunigombanisha na mtoto wangu. Kwa hiyo Sisha anaongopa?
Mama, hapana. Lakini kwa upande mwingine ndio mamangu ananiongopea.
Mama amesemaje kwamba mimi ninachosema ni uongo, si ndio? Mama, mimi ninachosema kwamba sitaki kumuona huyu kijana hapa. Naomba aondoke right away.
Kwanza Sisha anaongopa kwa sababu gani? Kwa lipi hasa? Wewe ni houseboy, Sisha ni mwenye nyumba. Akuongopee wewe kwa nini? Hakuna siku mtakuwa kitu kimoja hata siku hii na haitawahi kutokea. Ondoka.
Mama, utambue sina wazazi, sina dada, sina mama, sina baba. Na Sisha atabakia kuwa dadangu, na mama atabakia kuwa mamangu, pia baba atabakia kuwa babangu. Mama.
Rashidi, unaelewa Kiswahili wewe? Hizo risala zako unazosoma wewe, kasome kule wanaoalika wageni rasmi. Mimi sizihitaji, sina muda na hizo risala. Ninachotaka ni wewe uondoke. Nimekufanyia heshima sana kwa kukutoa kwa heshima hivi. Wewe ungepaswa kutoka na polisi hapa ndani. Ondoka. Ondoka. Rashidi. Leave my house. Watu wengine bana. Yaani mtu badala anafanya kitu kilichomleta anafanya mambo ya kipumbavu.
Deo, na swali lingine nataka kuuliza. Sawa. Hivi Deo, katika maisha yako yote umeshawahi kumwona mtu akilia? Deo, simaanishi hivyo. Sio mtoto. Namaanisha kwamba mtu mzima. Ushawahi kumwona mtu mzima akilia? Na je, ushawahi kumwona mtu akilia kwa ajili yako? Ungependa siku moja itokee? Basi poa, siku mwema Deo. Hapana, nimekuuliza, nilikuwa tu nataka kujua kilichomo akilini mwako, lakini nimeshapata jibu langu. Siku mwema Deo.
Niambie. Sisha, natumai nitakuwa sijakuweka hapa muda mrefu.
Yeah.
Okay.
Vipi? Mbona uko hivyo? Yaani uko juu juu.
Amna. Nadhani kwa kuwa nimeshuka pale kwenye daladala sasa nimekuja nakimbia ili nisikucheleweshe.
Oh, pole.
Usijali. Niambie.
Okay, poa tu.
Okay.
Kwanza kabla ya yote, unakumbuka last time nilizungumza na wewe kuhusiana na nini?
Last time. Tumezungumza mambo mengi lakini kuna vitu viwili vilikuwa muhimu sana.
Cha kwanza?
Cha kwanza ilikuwa ni issue ya kazi.
Exactly.
Alafu kitu cha pili ukaniambia kuhusu masomo.
Wow, nafurahi kusikia hivyo. Bora umekumbuka. Sasa ni hivi. Tunaanza kimoja baada ya kingine, sawa? Kwanza tunaanza na kazi. Yaani Deo, ninaweza nikasema kwamba umepata kazi.
Wewe.
Tena na kazi yenyewe nyumbani kwetu.
Sisha.
Ah, uamini sasa?
Yaani mimi nije nifanye kazi kwenu?
Seriously. Wewe unaweza ukafikiri nakutania lakini I'm not joking.
Sawa. Yaani kabla ya yote niambie mshahara unakuwaje?
Yaani mimi habari ya mshahara, yani ndio, yani usijali kabisa. Yaani utalipwa more than kule ulivyokuwa unalipwa.
Mungu.
Yeah.
Yaani sitaki kuamini kiukweli. Na Sisha, kiukweli sijui nitakwambia neno gani linaweza kuwa zito kama unachoniambia wewe, sijui. Lakini nashukuru sana.
Sikiza Deo, kama unakumbuka awali nilivyokuambia kwamba wewe ni rafiki yangu, sawa? Na nataka tuendelee kudumisha urafiki. And ndio maana nafanya hivi vyote kukufurahisha wewe. Sawa Deo?
Sisha. Yaani natamani nipige kiukweli, nipige magoti hivi, yani nikwambia asante.
Ah, no, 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 no. Ah, hapana.
Yaani shukrani sana.
Usifanye hivyo.
Sisha.
Usifanye hivyo bwana. Haina shida. Sawa Deo? Usijali Deo.
Sawa.
Oh, mama. Karibu.
Asante, una chati mwenyewe. Sisha, nimepokea simu kwa Madiana sasa hivi amenipigia simu. Ameniambia kwamba yule kijana ambaye alikuwa anamtarajiaje kesho hawezi kuja, amefiwa na babake. Kwa hiyo nikaona kwamba nije nikwambie kuhusu yule kijana mwingine kama anaweza kupatikana aanze kazi kesho asubuhi. Kwa hiyo nimemwambia Madiana tu kwa sababu nina haraka, itabidi nitafute kijana mwingine. Kwa hiyo kama kuna uwezekano uongee na yule rafiki yako, umwambie yule kijana haraka iwezekanavyo kesho aingie kazini asubuhi.
Oh, jamani amefiwa.
Amefiwa na baba yake na tena unajua tena kufiwa na mzazi hawezi kuja mapema hivyo. Kwa hiyo mimi nikaona tu kwamba tumchukue huyo kijana mwingine. Lakini huyo kijana, huyo rafiki yako anamfahamu vizuri?
Mama, ondoa shaka kuhusiana naye. Tena yani ukitoka sasa hivi mimi nampigia simu sasa hivi.
Maana vijana wa mtaani mwanangu wana shida nyingi sana.
Mama, wewe usubiri.
Kwa hiyo wewe fanya hivyo.
Sawa.
Haya, baadaye.
Kazi inaendeleaje?
Kazi ilikuwa vizuri tu mama.
Inaendelea vizuri.
Kabisa.
Vipi kuhusu vile vitu tulivyoongezea?
Viko sawa lakini havijatoka sana.
Havijatoka, eh? Lakini vinaonyesha kwenda. Ni nini sasa kinahitajika?
Pale sana sana mchele na mafuta ya alizeti. Inaonekana kuhitajika zaidi. Samahani mama, naomba kupokea simu kidogo. Halo. Halo.
Hey Deo.
Sisha vipi?
Yaani Deo, huwezi amini.
Niambie.
Nina habari njema. Wachana na za zile za jioni.
Habari njema?
Yeah.
Kuhusu nini?
Tulia kwanza nikueleze. Kwanza unaweza kuanza kazi kesho.
Unasema kuanza kazi kesho?
We nijibu, unaweza kuanza kesho saa 2 asubuhi.
Sasa mimi kwenye issue ya kazi naweza nikaanza hata kama ni leo.
Okay, sasa tunafanya hivi. Mimi kesho nitakupitia pale maeneo ya Kibo Palace. Sawa?
Sawa.
Uje barabarani tukutane saa 2 asubuhi.
Sawa, nimekuelewa.
Umeelewa?
Haina shida, nimekuelewa. Saa 2 kamili asubuhi nitakuja hapa.
Yani don't let me down, Deo.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza kidogo. Kwa hiyo ina maana nibebe kabisa begi langu kwamba nakuja kuanza kazi?
Mhm.
Sawa, nimekuelewa.
Don't let me down, promise. Usije ukaniangusha.
Sawa, nimekuelewa. Lakini we, Sisha, siku nyingine wewe unaongea basi Kiswahili, mimi hizo lugha sielewi. Hivyo unakuwa unanichanganya.
Acha utani wako bana, poa. Kesho usisahau saa 2 asubuhi.
Poa poa, jioni njema. Aya, bipoa. Aya. Samahani mama.
Nani huyo ulikuwa umeenda kuongea naye?
Ni Abi mama. Yule rafiki yangu ambaye wana kibanda cha pili yetu pale.
Nipe hela zangu. Kwa hiyo leo umepata shilingi ngapi?
Yote jumla ilikuwa shilingi 86,000. Lakini ile aliochukua Mama Juma shilingi 16,000, kwa hapa nina shilingi 70,000.
Deo, sasa hichi ndo chumba chako kwa sasa hivi. Unajua hakijatolewa, hii TV yenyewe ni mbovu. Lakini by the time being itabidi sasa nifanye usafi afu wakutolee hivi vitanda, maana kulikuwa kuna houseboy wote wa mara kwanza.
Aha.
Ehe, kwa hiyo hawakuondoa vitu vyovyote hapa. Kwa hiyo utalala hapa.
Sawa.
Mimi nahisi kama kutakuwa kuna kitu chochote ambacho utakuwa unahitaji, usisite kuniambia, sawa? We feel at home kabisa.
Hamna shida. Hakuna shida. Na mimi kwa sababu nimeshafika, hata usafi nitafanya mwenyewe, wala hamna shida.
No, usijali, mimi ngoja nilikuwa nataka kuna mop hapa huko nje.
Sisha. Hii ni kazi yangu, kwa hiyo mimi nitafanya tu.
Sawa, hamna shida.
Na nashukuru.
Alright, basi embu weka tabigi chini jamani.
Na mimi naona muda bado unaruhusu. Na tumemkuta mama katika garden pale anafanya fanya usafi.
Yeah.
Unaonaje kama utaenda kunionyesha vifaa?
Ehe, ndo nilichokuwa nakitaka hicho. Wewe tuende huko nje then nitakuonyesha kazi zako zingine za nje.
Ehe.
Kwamba garden nini natakiwa vifaa vyote viko store hapo.
Yani. Sawa.
Umenielewa?
Sawa.
Alright, twende.
Sasa ungeniacha basi nibadilishe, wewe uende nibadilishe.
Na hamna shida.
Nakuja kuanza kabisa kazi ya kutengeneza garden na kufagia fagia huko nje.
Sawa.
Asante.
Usijali. Deo. Deo. Samahani. Nilikuwa naomba kuzungumza na yeye.
Sisha. Haina shida. Zungumza tu na kusikiza.
Ninachomaanisha kwamba naomba uache kufanya hiyo kazi unaofanya then uje unisikilize mimi hapa. Alafu utaendelea na kazi yako.
Sisha. Sidhani kama ni jambo zuri tunakutwa tumeacha kazi tunapiga story.
Deo, nalifahamu hilo. Sawa? Na ndio maana nikakuomba unisikilize. Alafu pili, kaa ukijua kabisa mimi ndo mwenye mamlaka ya hii nyumba yote hapa. Sawa? Mimi ndo nilokutoa kule nikakuleta nyumbani kwetu uje ufanye kazi.
Nakuelewa.
Kama unanielewa, na kazi sio hiyo tu.
Na
Kuna kazi tu nyingi ambazo ni za kwangu binafsi ambazo wewe unahitaji kuzifanya.
Sisha, navyotambua mimi ulinileta hapa kuhakikisha kwamba nyumba yenu iko safi. Sasa napata wakati mgumu kuelewa unaposema kazi nyingi kivipi yani?
Deo, wewe ni mtu mzima nadhani, sawa? Kwa hiyo ninachomaanisha kwamba nataka uwe karibu yangu mimi hapa.
Sisha, naheshimu sana thamani ambayo umenipa na natambua kabisa ni kwa kiasi gani wewe umekuwa mtu muhimu katika maisha yangu,
Nalifahamu hilo.
kiasi kwamba huwa sielewi ni kwa namna gani nitakulipa.
Deo, cha kunilipa wewe hapo unacho na hakihitaji nguvu wala pesa. Umenielewa?
Lakini Sisha, sihitaji kutumia nguvu, sihitaji kutumia pesa. Cha kulipa ninacho. Kivipi?
All right. Ni hivi, wacha tu nikueleze Deo. Deo, mimi nimetokea